Sallallahu alayka ya maulaya ya Aba Abdillah. Sallallahu alayka ya ibna Rasulillah. Ya rahmatallahi alwasi'a wa ya baba najati al-umma. Sallallahu alayka wa ala alladhina istushhidu baina yadayk ya maulaya ya Aba Abdillah. Ya laitana kunna ma'akum fanafuza fawzan adhima. Ndugu zangu, wanafunzi wenzangu, vijana wenzangu, mashehe wangu, leo tukiwa katika mwezi wa Muharram, mwezi ambao ni mwezi wa kwanza wa Kiislamu, lakini mwezi ambao vile vile umeangukia na huzuni na msiba mzito, msiba mkubwa, msiba ambao umeandika historia, msiba ambao ni fundisho, msiba ambao ni somo kwetu sisi, ambalo kama alivyogusia shekhe hapo, Shekhe Maulid, kwamba mada tutakayoongelea ni kujitegemea, Karbala na kujitegemea. Kwa hiyo katika mafunzo ambayo tunayapata katika tukio hili ambalo lina engo nyingi, kuna upande, kuna engo ya kusikitisha, ya kuhuzunisha, kuna upande, kuna engo ambazo ukiziangalia zinatufunza kujitegemea, kuna upande ambapo tukiangalia tunajifunza mambo mengi sana, mambo mengi, kila aina ya jambo la maisha yetu tunaweza tukalipata katika kuangalia Karbala. Lakini kwa mwezi huu na mwaka huu wa 1445 inshallah tutajaribu, hatusemi kwamba sisi tuna uwezo huo wa kielimu, tutajaribu kujaribu kuangalia na kugusia masala mazima ya kujitegemea, swala la kujitegemea, Karbala na kujitegemea. Hiyo ndio mada yetu tutakayokuwa nayo. Ni vipi tunaweza tukajifunza kujitegemea kwa kupitia Karbala, au Karbala inatufundisha nini katika kujitegemea? Karbala imetuwekea misingi gani katika kujitegemea, na hususan sisi vijana. Vijana, ili tuweze kufika katika mafanikio ya kielimu, tuweze kufika katika mafanikio ya kiuchumi, tuweze kufika katika mafanikio ya kijamii, ni lazima tuwe na nguvu ya kujitegemea. Lazima tuibebe nguvu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwisha iumba nguvu hii, amekwisha iweka katika fitra zetu. Tangu tunazaliwa watoto, utakuta marhala tunavyozikata, kuna marhala lazima utajikuta hata mzazi wako uliyekuwa naye anakukimbia, anakuacha ujitegemee, anakuacha baadhi ya matatizo na mambo uyatatue mwenyewe, ujitegemee kwa dhati yako. Sasa sisi inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitujalia leo ikiwa ni kama ufunguzi wetu, tutajitahidi tumuongelee Aba Abdillahi al-Husaini alayhi salam katika masala mazima ya kujitegemea, au tutajitahidi tuiongelee Karbala na mafunzo ya kujitegemea. Lakini kabla sijaianza mada hiyo, mada hiyo ni nzito. Nasema ni nzito vipi? Ni nzito kwa sababu sisi sote hapa, mimi naamini tuko katika madhehebu tofauti tofauti, na tupo katika fikra tofauti tofauti, na tupo katika mawazo tofauti tofauti. Kwa hiyo katika mawazo yetu ni lazima tujenge msingi, msingi ambao tutaweza kuondoka nao. Msingi huo utatusaidia sisi tuweze tukaiona Karbala kwamba ni kujitegemea, au inatufunza kujitegemea.
Lazima tuujenge huu msingi, kwa sababu tunaweza tukaanza kuisoma Karbala tukamuongelea Aba Abdillahi al-Hussein, lakini tunaona hahusiani kabisa na masuala ya kujitegemea. Ndio nini? Kwa sababu hatumtambui. Na hiyo ni kawaida ya binadamu. Huwa mara nyingi tunafaidika na jambo mpaka tutakapolielewa maana yake, uzito wake, umuhimu wake na position yake lilivyokaa, ndio utakuta kidogo tunaanza kufaidika na kile kitu. Lakini kama hatujui umuhimu wake, hatukijui ni kitu gani, mara nyingi sana hatuwezi kufata faida. Kwa hiyo sisi inshallah kuna nukta za muhimu ambazo nitapita katika hizi darasa. Nukta ambazo nitapita, nukta ya kwanza kabisa itabidi lazima, ili tuweze kuiona Karbala inatufunza kujitegemea, ni lazima tuanze na kitu kimoja. Ni lazima tumjue Al-Husaini alayhi salam. Man huwa Al-Husaini? Ni nani Husaini ibn Ali ibn Abi Talib? Ni nani huyu Husaini ambayo Bwana Mtume alisema Husainun minni wa ana min al-Husain? Ni nani? Itabidi tumwangalie Al-Imamu Al-Husaini kidogo katika historia fupi sana, kwa sababu tukisema tumuongelee historia kwa urefu tutashindwa. Itabidi tumwangalie kihistoria walau, na vile vile itabidi tumwangalie maneno ya Bwana Mtume Muhammad, amemsema vipi Imamu Al-Husaini alayhi salam. Na vile vile itabidi turudi tuangalie Qur'an, tuiangalie Qur'ani tukufu inamsema vipi al-Imamu Al-Husaini, imemweka daraja gani al-Imamu Al-Husaini. Al-Imamu Al-Husaini katika Qur'ani anatambulika vipi na ana nafasi ipi katika aya za Qur'ani? Napo vile vile tutateua baadhi ya aya. Hii itakuwa ni chachu mojawapo ya kuweza kufika na kufahamu hizi darasa ambazo tumezikusudia za kujitegemea. Hiyo ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili, itabidi tuamie sasa ili tuweze kufika na kuzifahamu zile darasa na kupata faida yake, darasa za Karbala na kujitegemea. Ni lazima twende na nukta ya pili, ni upendo, mawaddatu ahlul bait. Lazima nukta hii tuiguse. Tutaigusa nukta hii kwa sababu nyingi tu, kwa sababu mara nyingi sana ili mtu ufaidike na kitu chochote kile unachokiamini au unachokipenda, mara nyingi sana ni lazima kwanza uanze na kukipenda kile kitu. Ukikipenda, na tija ya upendo huwa ndio inakusababisha ukaweza kuelekea katika kukitegemea kile kitu na kuchukua kwake. Kwa hiyo na sisi lazima tuangalie mawadda walau kwa ufupi sana, kwa sababu masiku yetu ni machache. Kwa ufupi sana tuangalie mawadda ni nini. Tunaposema mawaddatu ahla bait, mawaddatu al-Imamu al-Husayn, kumpenda al-Imamu al-Husayn alayhi salam, tunakusudia nini? Na ni nini maana ya mawadda yanayokusudiwa? Ni mawadda ya namna gani? Upendo wa namna gani? Ili tuweze kuwa ni chachu, kwa sababu mara nyingi anayependa huwa anakuwa ni mwenye kutii, ni mwenye kufata, mwenye kukichukulia kile anachokipenda kama kigezo kwake. Kwa hiyo ili tuijue Karbala kwamba ni kujitegemea na ni kigezo kwetu sisi, ni lazima tuweze kwenda. Kwa hiyo hizi nukta inshallah tutakuja kuzigusia, na kisha baada ya hapo inshallah moja kwa moja tutahamia katika nini? Katika sasa kuangalia hizo darasa, misingi ya kujitegemea. Misingi ya kujitegemea itakuwa ni rahisi sana, na nimeanza hivyo kwa makusudi, kwa sababu sisi sote sio madhehebu mamoja. Kwa hiyo tunaweza kuwa tunaongea tunamuongelea Aba Abdillahi, lakini tukawa ni ugumu kufaidika na Karbala. Kwa kuanza na kutokana na muda wetu tumeuchelewa sana, moja kwa moja Tuingie na tuanze kumjua man huwa al-Husaini alayhi salam, walau kwa ufupi sana. Kama Mungu atatupa taufik, tutaweza kuongelea walau kwa dakika kadhaa zilizobaki. Tukianza katika historia, tunapomsoma al-Imamu al-Husaini alayhi salam, kama wanahistoria wanavyotuelezea na wanavyotuambia kwamba al-Imamu al-Husain ni yule ambaye alizaliwa mwezi 3 ndani ya mwezi wa Shaaban mwaka wa 4 Hijiria, yani baada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuhamia katika mji wa Madina, akaishi pale ndani ya miaka 4, na al-Imamu al-Husaini ndipo alipozaliwa akiwa ni mjukuu wa pili katika wajukuu zake. Mjukuu wa kwanza alikuwa ni al-Imam Hasan ibn Ali, na wa pili alikuwa ndio al-Imam al-Husaini alayhi salam. Imamu huyu baba yake ni Ali ibn Abi Talib, ambaye ni ibnu ammi Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye ni ndugu na ni mdogo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mama yake ni Fatimatu Zahra binti Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Huyu ndio mama yake. Imamu huyu ndio yule imamu ambayo katika vitabu vya historia vinatunukulia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya kuzaliwa al-Imamu al-Husaini alayhi salam, kwamba tulipata sunna wa Islam kwa kupitia al-Imamu al-Husaini alayhi salam. Tulipata sunna za watoto namna gani wakizaliwa tuwafanyie, ikawa ni sunna mpaka leo inaendelea katika ulimwengu wa Kiislamu bila kuangalia dhehebu lile wala dhehebu lile. Katika kila madhhab habari hizi zimeandikwa. Mambo aliyomfanyia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, miongoni mwayo ni baada ya kuzaliwa mjukuu wake al-Imamu al-Husaini alaihi salam, Bwana Mtume alimchukua kisha akamshika sikio lake la kulia na akamwadhinia, na kisha akachukua sikio lake la kushoto akakimu. Na hii ndio sunna ambayo tumejengewa Waislamu, imekuwa ni kigezo. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Huyu ndio al-Imamu al-Husaini alayhi salam. Lakini al-Imamu huyu Mtume Muhammad hakutosheka na suna hiyo, bali alizidi kutia uzito wa kutaka kumjulisha man huwa al-Husaini alayhi salam, ni nani Husaini. Bwana Mtume Muhammad, sikwambii mazingira yaliyokuwepo pale. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi anampokea al-Imam Husain ibn Ali, bado kichanga ndio kimezaliwa, anamweka katika miguu yake. Mtume anabubujikwa na machozi. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mtume ambaye kila kitu chake ni wahai, kila kitu chake alichonacho ni wahai. Ongea yake, cheka yake, tabasamu yake, lia yake. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mtume huyu anamshika al-Imamu al-Husaini alayhi salam, machozi yanambubujika. Anamshika al-Imamu al-Husaini alayhi salam, machozi yanamwagika. Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha kwamba ni wahai unaotendeka pale. Si mtume, hakuna nafasi, na hili ni jambo limetushinda Waislamu wengi. Hakuna nafasi ambayo mtume anaweza akafanya jambo alimradi ana matakwa yake tu. Na ndio maana sisi tukapewa nguvu sana ya kumfata, kuchukua kila alichonacho, lazima tukichukue.
Kila atakachotuambia lazima tuchukue. Ma atakumur rasul fakhudhuhu wama naha anhu fantahu, kwamba atakachokupeni mtume kichukueni. Miongoni mwayo ni nini? Mtume analia kwa ajili ya Imam al-Hussein. Kilio chake si kitu cha kawaida. Kilio chake si kwa maana kwamba ni mjukuu na babu kwa sababu mimi nampenda tu, la. Kilio chake ni kilio cha Mungu. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyi yuha, ni kilio cha Mungu, sio kilio cha kawaida. Sasa bwana mtume, imagine kwamba anamchukua mjukuu wake alafu anamwaga machozi mpaka inapelekea Asma bint Umais ambaye ni mmoja katika wasaidizi wa nyumba ya Bibi Fatima Zahra, anamwambia bwana mtume, anamuuliza, ya Rasulallah, sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad, Allahumma salli ala. Anamuuliza, ya Rasulallah, fidaka abi wa ummi mimma bukaik. Anasema, ewe mtume wa Mungu, mimi natoa fidia kwa wazazi wangu, baba yangu na mama yangu. Ni nini kinachokuliza wewe mtume wa Mungu? Nini kinachokuliza? Mtume angalia, anamjibu Asmaa bint Umais, min ibni hadha, nalia mimi kilio kwa ajili ya mwanangu huyu. Bibi Asmaa bint Umais anasema, innahu wulida saa ya Rasulallah, huyu mtoto amezaliwa sasa hivi. Ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, sasa hivi kazaliwa huyu mtoto. Mtume angalia maneno anayoyajibu kwa masikitiko makubwa na ya kuhuzunisha, anasema, ya Asma taqtuluhu alfi'atu albaghiya min ba'di la analahumullahu shafaati. Anasema Asma, huyu al-Imamu al-Husaini, kinachonisababisha mimi nikalia ni kwa sababu huyu imamu kuna kundi ovu litamwangamiza huyu, litamuua huyu, watu ambao mimi shafaa yangu hawatoipata, Mwenyezi Mungu shafaa yake hawatoipata, yani hawatopata msamaha wa aina yoyote kwa sababu ya huyu. Siku hiyo katika miongoni mwa masiku, huyu ni al-Imamu al-Husaini alayhi salam. Al-Imamu al-Husaini alayhi salam, katika kumfahamu vizuri, tukienda katika hatua nyingine, Imamu al-Husaini ndiyo yule aliyoishi na babu yake kama vitabu vya historia vinavyotunukulia. Aliishi naye kwa muda wa miaka sita na nusu katika mji wa Madina. Yani al-Imamu al-Husaini aliweza kumdiriki babu yake takriban miaka 6 na nusu. Na ndani ya miaka 6 hiyo Bwana Mtume aliweza kuonyesha nafasi ya al-Imamu al-Husaini alayhi salam. Aliweza kuionyesha. Moja katika mambo aliyoyaonyesha Bwana Mtume, Salmani al-Farisi anatuonyesha, anasema raaitu Rasulullah yuqabbilu al-Husaini wa yaqul, siku moja nilimuona Bwana Mtume Muhammad akimbusu al-Imamu al-Husaini alayhi salam, na huku anasema anta sayyid ibn sayyid wa abu sada, wewe ni bwana miongoni mwa mabwana na wewe ni kiongozi wa hao mabwana. Anaendelea kusema anta imamu ibn imam wa abu aimma, wewe ni miongoni mwa imamu, mtoto wa imamu, tena ni baba wa maimamu. Anta hujjat Allah wa ibna hujjatihi wa abu hujaji tis'at min sulbik. Anasema kwamba na wewe al-Imamu al-Husaini alayhi salam, wewe ni miongoni mwa hoja za Mwenyezi Mungu na ni mtoto wa hoja ya Mwenyezi Mungu na ni baba wa maimamu wote watatoka katika mgongo wako. Yani maimamu 12 watatoka mgongoni kwako. Watasiuhum qaimuhum, na watisa wao ambao watatoka katika mgongo wako atakuwa ni nani? Atakuwa ni Imamu al-Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali. Haya ni miongoni mwa mambo ya kihistoria, lakini katika kumjua al-Imamu al-Husaini alayhi salam ni nani, tuangalie maneno. Leo hii Waislamu tunakuwa tunayafanyia mchezo na hatuyafuatilii na hatuyasikizi na wala hatutaki kujua yako wapi. Tunaweza tukaanza kupinga tu, na tunaweza tukawa mbali na upendo wa al-Imamu al-Husaini kwa sababu ya kutokufuatilizia, kwa sababu jambo hili la Imamu al-Husaini limeandikwa katika vitabu vya madhehebu yote ya Kiislamu yote. Miongoni mwayo ni maneno haya, na nitakunukulieni katika kitabu gani cha madhehebu yasiyokuwa ya Shia Ithna Asharia, maneno yaliyopokelewa kutoka katika Sahihu Tirmidhi an Ya'la ibn Murra. Maneno haya yametoka kwa Ya'la ibn Murra. Anasemaje Ya'la ibn Murra? Anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Husainun minni wa ana min al-Husain. Afwan, Husainun minni wa ana min Husain. Husaini anatokamana na mimi na mimi natoka na Husaini. Ahabballahu man ahabba Husaina, anampenda Mungu au anapendwa na Mungu yule ambaye anampenda Husaini. Husainu sibtu min al-asbat, Husainu ni mjukuu miongoni mwa wajukuu zangu. Angalia maneno haya mazito kabla sijaanza kuyaingia na kuyachambua kidogo kwa namna fulani, walau kwa uwepesi. Maneno haya yamenukuliwa katika kitabu Fadhailul Khamsa fi Sihahi Sita. Ukifungua juzu ya 3 ukurasa wa 262 utaipata hadithi hii ambayo imetajwa Fadhailul Khamsa, fadhila au utukufu, mambo matukufu matano katika kitabu hii Sihahi Asita. Hiki ni kitabu ambacho Waislamu wa madhehebu mengine kinatumika sana. Maneno haya yameelezwa. Maneno haya yana maana nini? Yana maana gani? Au yanamaanisha nini? Anaposema Bwana Mtume Husainun minni, Husaini ametokana maana na mimi. Husaini ametokana na mimi. Ni kweli wajukuu sote tumetokana na babu zetu, wala haina shaka. Lakini sasa wa ana min al-Husain, kama nitakuwa sijakosea lugha ya Kiarabu hapo, wa ana min Husain, na mimi nimetokamana na nani? Na Husain. Hapa ndipo panapochanganya watu hapa, na hapa ndipo panapotuchanganya wote. Maneno haya tukiyaona kwa haraka haraka hatuwezi kuyafahamu. Wa ana, Mtume anatuambia na mimi natokamana na Hussein. Ni vipi babu akaja kutokana na Hussein? Lazima babu atangulie kwanza. Lakini hapa tunaona Mtume anasema na mimi nimetokana na Hussein. Ni vipi? Hapa kuna maneno yanataka utulivu, yanataka werevu, yanataka utulivu wa moyo, yataki ushabiki. Hayataki mtu akasoma kwa sababu nikashindane. Hapana. Mtu akisoma kwa sababu nikashindane amefeli. Mtu akisoma kwa sababu ya jeuri, kwa sababu ni mshinde fulani, kwa sababu nitengeneze uzushi kwa fulani, hawezi kufahamu. Lakini akisoma kwa utulivu ndipo atakapopata maana halisi katika maneno mojawapo ambayo utayapata maana halisi, mojawapo katika maneno ya bwana afwan, ya al-Imamu Husaini ibn Ali ye mwenyewe wakati anaondoka katika misheni yake, anakwenda katika mapambano, anaelekea Karbala pale alipokuwa Akiongea na ndugu yake Muhammad al-Hanafiya, ndugu yake anamsihi na kumnasihi asiende, abaki, lakini imamu akawa jambo lile amelijua umuhimu wake na amelishikilia kwelikweli. Mimi nitanukuu hapa nusu tu katika maneno. Alianza, mimi sijatoka kwa sababu ya shari au ufisadi au kujidai au ujeuri. Innama kharajtu litalabi lislah fi ummati jaddi Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mimi sijatoka kwa sababu ya jeuri, kwa sababu ya kupambana, kwa sababu ya kushindana, kwa sababu ya ufisadi, isipokuwa nimetoka ili nikatafute kurekebisha katika umma wa babu yangu. Yani huyu babu yangu alikuja na mission ya kumjenga kijana aweze kujitegemea. Ile mission imeharibiwa na walimwengu. Sasa mimi nataka nikarekebishe, nataka nikaweke sawa, nirudishe mifumo sahihi, nirudishe mifumo aloiacha babu yangu. Na hii ndio maana ya haraka haraka ya islah, ni kurekebisha. Maana yake kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa ametuachia wanadamu mifumo na nyenzo na misingi na taratibu kwamba mwanadamu anaweza akajitegemea, kijana anaweza akajitegemea. Sasa mifumo ile ikaja kuharibiwa na baadhi ya viongozi waliokuwepo katika tawala zama zile. Watu wakatolewa katika target, watu wakatolewa katika mstari, watu wakavunjwa zile nguvu za kujitegemea. Make kujitegemea kuna nyenzo zake. Huwezi ukajitegemea wewe kama hakuna nyenzo za kukusaidia wewe kujitegemea. Kuna wakati mwingine nyenzo huwa zinafungwa, zinazuiwa, njia zinafungwa, zinazuiwa. Sasa mfano katika baadhi ya mambo ambayo katika zama zile, zama za kina Muawiya, zama za Banu Umayya, angalia jambo gani walilokuwa wameweka sera ya kubomoa nguvu ya kujitegemea kwa vijana, ya kubomoa nguvu ya kuwategemea watu, na nguvu ya kujitegemea imebomolewa, hususan katika upande wa kiuchumi na katika upande wa kimazingira. Angalia sera zilizowekwa. Anasema mmoja huyu Sufyanu bin Aufi al-Ghamidi, unaposoma katika kitabu cha Ibn Abi al-Hadid al-Mu'tazili, anasema moja katika sera zilizowekwa na Banu Umayya ambao walikuwa ni watawala katika kipindi kile, walikuwa wanasemaje? Wanasema kwamba sera zao kwamba undhuru man qama alayhi albayina annahu yuhibbu Ali wa ahla baitihi faamhuhu min ad-diwan wa asqituhu ataahu wa rizqi. Aambia huyu ni Muawiya ibn Abi Sufyan, anasema maneno haya, anasema hebu angalieni mtu yoyote ikibainika anampenda Ali ibn Abi Talib na anapenda kizazi cha Ali ibn Abi Talib, yani al-Imam al-Husaini alayhi salam na al-Imam al-Hasan, yoyote yule mkimuona yuko hali hiyo, basi hawa watu wanatakiwa waondoshwe katika miji, bali watu hawa wanatakiwa hata kipato chao wasipewe, wadondosheni. Kama kulikuwa kuna pesa inatoka Baitul Mal ya kuweza kuwasaidia nyenzo ya kumpa kijana au Muislamu aweze na yeye akaweza kujiendeleza, kata kabisa, vunja na kateni riziki zao. Kama mtu ana sehemu ya kuwekea riziki, kuna angalia maneno kama haya eh? Kwa hiyo Al-Imamu Al-Husaini anaposema kwamba innama kharajtu li talabi al-islah, na kwenda kutafuta kurekebisha, alikuwa anakwenda kurekebisha mambo kama haya, nyenzo muhimu kama hii. Leo hii hebu niambie ndugu yangu, unaweza kujitegemea vipi bila ya kipato kikakuanza? Unaweza ukasoma vipi bila ya, unaweza ukaoaje bila ya kipato? Kuwa we mwenyewe tu unaweza kujitegemea?
Haiwezekani, ni vitu vigumu sana. Sasa ikitokea kwamba kiongozi yupo ambaye anaziba zile riziki, mtawala ambaye anaziba zile riziki, huyu ni mtu ambaye Al-Imamu Al-Husaini alayhi salam akubaliani naye hata kidogo. Na ndio maana tukaita mada yetu kwamba ni mada inaitwa Karbala na kujitegemea, kwa sababu imamu wetu Al-Imamu Al-Husaini alayhi salam alitoka kwa sababu ya kwenda kurekebisha ili nguzo na nyenzo zinazomwezesha mwanadamu akaweza kujitegemea zisimame kama katika hali yake, kama ilivyokuwa zama za Bwana Mtume Muhammad. Watu wangapi amewasaidia katika Baitul Mal waliokuwa maskini mafukara, akawawezesha. Mwingine anampa wala ushoka tu, shoka tu, anamwambia nenda kakate kuni. Mwingine anamuombea dua tu, japokuwa wengine walikuja wakaasi baadaye, wakawa hata msikitini hawafiki. Kina Thalab, alimwambia Mtume, bwana naomba uniombee. Akamwambia wewe nikikuombea dua itakuwa mtihani. Yani maana yake naomba Mtume unipe nyenzo, nguvu ya kujitegemea. Akamwambia Thalab, wewe ukipata neema wewe utakimbia wewe. Na kweli Thalab alikuja akaombewa dua, akaanza kufuga mbuzi mmoja, akaenda mbuzi wakawa wanaongezeka kila siku kila siku. Thalab alikuwa anaswali msikiti wa mstari wa mbele na Bwana Mtume. Mtume huyu hapa imamu, yeye yuko nyuma ya Mtume. Thalab akaanza kurudi kila siku, anarudi mstari mmoja anauvuka. Mwisho akaenda kwa mstari wa mwisho, mwisho wake akapotea msikitini, haonekani. Nyenzo aliyompa nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa ndugu zangu, inshallah mambo ni mengi, lakini kwa wakati unatupeleka mbio. Inshallah tutakuja katika kipindi kingine, inshallah tutaangalia ayat walau kwa uchache na maneno ya Bwana Mtume yanayotuthibitisha kumuonyesha al-Imamu al-Hussein ni nani, ili iweze kuwa rahisi kwetu sisi tukaifahamu Karbala ni misingi ya kujitegemea, ni mafunzo katika kujitegemea, katika kujijenga kimaisha, inshallah, na mifano halisi ambayo itakuja huko baadaye. Allahumma ja'alna indaka wajihan bil Hussein fi dunya wal akhirah. Allahumma rzuqna shafa'ata al Hussein yawm al wurud wa thabbit lana qudma sidqan ma'a al Hussein wa ashab al Hussein wa sayalamu alladhina zalamu ay munqalab yanqalibun. Wassalamu alaykum.